Unajua ni kwa nini? Kwa sababu you're not sure kesho utapata hiyo amount kesho.
Yeah.
Hiyo inaitwa scarcity mentality. Unaona Monaco, mabilionea, si ati mtu anafikirianga badala ya kununua yacht, si nijenge apartment juu sijui kesho kutakuwaje. Hayuko worried kuhusu kesho kwa sababu ako na kitu inaitwa flow na money flow, unaelewa?
Abundance.
Unajua hata kwa Bible kuna watu waliambiwa nawapea mana leo na msisave ya leo,
Juu kesho pia Mungu atapeana.
kesho Mungu atapeana.
Amen.
Na si unaona mi hata baby hizi mashamba tunanunuanga ni kwa sababu tu ya kufurahisha kina mama. Hata isingekuwa mimi ningeweza kununua mashamba nikiwa 40 years ama 30. Sahii ningekula, ningebonda tu life.
Oh, yeah. Lakini hujabakisha mbali kufika 30.
Mm.
You see una turn 27.
Ningebonda tu life proper. But anyway, you get guys, unaona watu wanakuanga na a lot of financial advice. Ni shida inakusukuma unafikiria we ningekuwa sahi ningefanya.
Ningefanya.
But guys, mimi siwezi, it's not wisdom for 27 year old mtu kijana mdogo nichukue 45 million nijenge apartment ianze kunipea 200,000 a month.
Yeah.
So nafanyia nini?
The shade.
Literally my dogs, acha nitaonyesha bili yao ya monthly ni around 160,000 for my dogs. So siwezi survive na 200. Sieri nikule tu hiyo 200, hiyo 40 million.
Kesho itajililia.
Haitajililia juu what how you unajua as long as you are legally making your money.
Yeah.
Unaona hiyo ni wakora wanafaa kuwa nafikiria hivyo. Juu wewe unajua kesho naweza shikwa, mimi ni mwizi, kesho naweza shikwa nichomwe. Niende jela. But as long as wewe pesa yako una make legitimately.
Legitimately.
Ehe. Bonda hiyo pesa, kesho tafuta zingine. Abundance. Eh?
Sawa, tuende tukaspend pesa basi.
So this week hawa watu wanaanza kuni advise, Nebz, you don't have to prove, sijui you don't have to spend 6 million zenye umebakisha juu si nimebakisha, nilispend 1 million jana, so tumebakisha 6.
Six more.
Sasa in fact guys, nikimaliza hizi 6 days next week na spend 10 million. Because guys, you have to understand abundance in life.
Pole Nebu. Do like this.
You see, mwache kudharau Mungu. Hiyo ni kudharau Mungu. Unaona ati akikupea leo, huu kesho ni unajipigania. Hapana guys. You have to understand the God you serve. Sawa? Amaje?
Ni kweli.
Eh? Alafu hata hao watu wana advice mtu anunue shamba. Mimi I'm sure shamba yangu tu moja iko place prime. Ni kama mtu anaenda kununua shamba sijui huko kwenye kunafanyanga development huko za nini. Because hata huwezi nipata nikinunua hizo mashamba za development za 300K, anachukua za 1 million, unaona amenunua shamba.
Za 300K.